Atakuwa hapaswi kuwa kabisa kwenye hayo mamlaka, kwa sababu mtu mwenye mamlaka anatakiwa pia awe mlezi. Mtu mwenye mamlaka ni mlezi, anatakiwa amuongoze huyu, kama anakuja kwa njia hizo amwelekeze vizuri na si kinyume chake. Kwa hiyo tumetoa hili tamko kwa kuonyesha kwamba ile sheria haipaswi kubadilishwa kumuingiza tena hatiani huyu ambaye yeye ndo anayekandamizwa.
Asante dada Hellen, umeweka vizuri, umetupigia msumari. Mkurugenzi, una cha kusema au tugeuke huku?
Nina kwamba katika upinzani kupinga rushwa ya ngono, changamoto kubwa sana, hata TAKUKURU wamesema mara nyingi ni kwamba wale waathirika hawajitokezi kutoa taarifa. Hii changamoto sasa, kama hiki kipengele kitapitishwa, basi itazidi kukandamiza, maana kama wewe ndio pia unaonekana kwamba wewe pia unakosa katika hii rushwa ya ngono ambayo unaathirika, ambayo unaombwa rushwa ya ngono ili upate chochote, itamaanisha kwamba basi ndio changamoto itazidi, wengi watajificha, wataogopa kujitokeza na kutoa taarifa kwamba wao waliathirika. Kwa hiyo hiki tunazidi kusisitiza kwamba hichi kipengele jamani kisipitishwe. Asanteni sana.
Kuendelea kujengeana uelewa, kuielewa jinsi rushwa ya ngono inavyofanya kazi. Tumeelezewa tangu awali asubuhi tulipoanza mkutano kongamano letu na mpaka sasa hivi kwenye tamko, rushwa ya ngono ni tofauti na rushwa nyingine na linatakiwa iangaliwe kwa jicho pia la tofauti, kwa sababu rushwa ya ngono ni mamlaka juu ya yule ambaye hana mamlaka, yule ambaye yuko kwenye ngazi ya chini na wakati mwingine hali ya unyonge, anafanyiwa rushwa, anaombwa rushwa ya ngono na yule mwenye mamlaka. Nafikiri hapo ndo panapokuwa na utata mkubwa wa kuielewa rushwa hii ya ngono na utofauti wake na rushwa nyingine ambazo zinakuwaga na makubaliano kwamba mimi natoa kitu fulani, tukubaliane tupate kitu fulani. Lakini rushwa ya ngono ni uvunjifu ya mamlaka ambayo mtu amekabidhiwa aidha na jamii ama na sheria ambazo ziko kwenye mamlaka husika ambayo anaitendea kazi. Nafikiri niwaombe waandishi wa habari kuielewa kwa mapana zaidi na kuipa nafasi mjadala mbalimbali kwenye vyombo vyenu vya habari, either television au magazeti ama redio, ili tuweze kwa taifa zima tuende kupinga mabadiliko haya yanayotaka kufanyiwa kwenye hii sheria mpya ambayo inapendekezwa.
Asante mkurugenzi, na waandishi wameomba kwamba kuona uwakilishi wa kaka, na naomba kwamba tukimaliza na kaka.